Wajumbe wa baraza, katika ufunguzi wangu nitakuwa na salamu mbili. Salamu ya kwanza, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na ndiyo stori ya mjini. Tunakwenda kufanya uchaguzi wa chama na jumuiya, lakini kwa mara ya kwanza chama na jumuiya historia. Tunakwenda kufanya uchaguzi wakati ambao CCM inapitia mageuzi ya kujigeuza. Iko tofauti hapa, nilikuwa namsikiliza mwenezi Polepole anasema iko tofauti ya mabadiliko na mageuzi. Mabadiliko unaweza ukajibadili leo hivi, kesho karudi vile, leo hivi, kesho karudi vile. Haya yanaitwa mabadiliko. Tofauti na mageuzi, ukishaamua kugeuka umekwisha kugeuka. Kwa hiyo chama chetu kinakwenda kufanya mageuzi, kinajigeuza kimuundo, kimfumo, lakini hata kiuendeshaji wa shughuli za chama na jumuiya. Ni kipindi kigumu kidogo kwa sababu hakuna mageuzi yanayo utacheka kutokana na mageuzi haya, lakini uko upande ili tuwe tofauti kwa maslahi ya umma wa Watanzania, kwa maslahi ya jamii ya Watanzania. Kwa hiyo tunafanya uchaguzi kwa kuwapata viongozi wa jumuiya na chama. Wakati huo huo chama kinakwenda kujibadili kwenye mfumo na muundo wa uendeshaji wa chama na jumuiya zake. Wito wangu kwenu ndugu wa jumuiya, jambo la kwanza, wako ambao hawatutakime kutuchonganisha baina ya sisi wanachama wa kawaida na viongozi wakuu ambao wamepita kufanya rasimu ya hayo mageuzi tunayoyatarajia hivi sasa. Watatumia nafasi hiyo kutuchonganisha na kutugombanisha nao, wakisema ala, chama kinakwenda kusiko. Sisi hatupaswi kuunga mkono, hatupaswi kujadiliana nao. Ujasiri na uzalendo ndani ya chama chetu, ndani ya nchi yetu. Katika vyama vyote Tanzania, mimi naamini na bila shaka hata nanyi pia mtakubaliana nami, chama chetu kina viongozi waliozaliwa, wakalelewa na wakaishi na uongozi, maana wanajua kuwaongoza watu, wanajua mahitaji ya watu kwa wakati na eneo. Niwaondoe shaka na hofu viongozi wetu waliokaa kufikiri na hatimaye kutuletea mawazo haya. Wamepima, wamejadili, na bila shaka kwa hakika wanachotuletea ni kile ambacho sasa ni mahitaji yetu, na hatuna shaka hata kidogo tutavuka salama na tutakwenda ambapo tunadhani kwa sasa tunahitaji kwenda, na sio kwingine, ni kwenda kuijenga Tanzania yetu, ni kwenda kuimarisha Tanzania yake na utulivu wake. Na mimi ninaamini katika Bwana, nje ya CCM, nje ya Chama cha Mapinduzi. Napozungumza Chama cha Mapinduzi namaanisha kwamba na jumuiya zake, maana mwenyekiti aliyestaafu muda wake Dr. Jakaya alisema ili chama kiitwe chama ni pamoja na jumuiya zake. Jumuiya za chama ndivyo vinajenga uwezo wa chama kujiendesha. Kwa hiyo pale ninaposema chama Maana yake nimetaja jumuiya zote. Ndani ya Chama cha Mapinduzi ndiko tutakuta demokrasia ya kweli. Kusema demokrasia, watu wanakutana, wanajadili, wanatoa maoni yao ya namna ya wenzetu. Vyama vya wenzetu hayo hayapo. Takaa kikundi cha watu wachache sana, na pengine hapo wanasema huu ni msimamo wa chama, sio Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana nasema katika vyama utakuta kuna amani, ila ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna. Katika vyama kwenye demokrasia na utawala bora, ila ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu aliyetu tupate shida waja wake, na ndio maana vitabu vitakatifu kuuana si tu kumwaga damu, bali hata kumkera mwenzako. Vitabu vinakataza. Pigania kwa nguvu zako, kwa ushike panga, bunduki, shoka, jembe, hata ukiwa na eneo la kusemea, waambia watu leo bila kumumunya ni kwa sababu ya CCM kuwa madarakani. Hili halina ubishi, na ndio maana mataifa wanajitahidi sana kutugombanisha Watanzania. Fanikiwa kuwaambia neno wakatuelewa. Kwa hiyo wito wangu kwenu, ili Tanzania iwe salama, ni lazima chama kiendelee kuwa salama. Ili chama kiendelee kuwa salama, ninyi jumuiya ya kina mama ni sehemu ya chama, nanyi lazima muwe kitu kimoja, ndio mtakuwa salama. Na kwa hakika ushindi katika CCM, wanawake mmekuwa 60%. Kuna asilimia kubwa sana ya ninyi kuendelea kukiweka chama hiki madarakani, na mmekuwa hivyo ni kwa sababu tu mmekuwa kitu kimoja. Mkiparaganyika, kazi ya kuitafutia ushindi CCM itakuwa ni kazi ngumu sana. Nawaomba sana, chama chetu msingi wake ni ukweli, uwazi. Mwalimu alisema kukosolewa, na kukosolewa si tendo la kujidhalilisha au kudhalilishwa, bali ni tendo la kujiimarisha. Tumieni vikao kujikosoa au kukosoana, na yule anayekosolewa kwa maslahi ya jumuiya na chama asione amedhalilishwa. Kwanza ashukuru kikao kimemrudisha katika mstari, katika malengo ya chama, katika misingi ya chama, lakini aone chama ama jumuiya imemrudisha katika mstari ambao anatakiwa awe. Kwa maana, kwa lugha nyingine ni kwamba atakuwa amesaidiwa kujisahihisha. Kwa hiyo tutumie vikao kukosoana. Hakikisha kwenye kikao usiondoke na ambalo hulielewi. Uliza kwenye kikao, muulize mwenyekiti, akupe ufafanuzi mwenyekiti, hata mara mbili, hata mara tatu, hata mara nne. Maana yake usitoke kwenye kikao ukiwa kuna jambo ambalo hujalielewa na jambo hilo lilitakiwa lipate majibu na ufafanuzi kwenye kikao. Maana yake nini? Ukiondoka kwenye kikao ukiwa hujasema, utakwenda kusemea sokoni. Ukisemea sokoni hutojenga tena. Watu wa sokoni watakusaidia kukubomoa wewe kifikra, lakini utaondoka hapo sasa kuibomoa jumuiya na chama chenyewe. Ni makosa sana. Jambo langu la mwisho, nashukuru ndugu mwenyekiti fursa hii. La mwisho, tunazo kanuni na miongozo ya chama na jumuiya. Kwa sababu tu ukijua tofauti unadhani unachokitenda. Kwa hiyo ni muhimu sana Kwa lugha katika maandiko matakatifu inasema anayejua anatenda kwa hakika, akitenda jambo asiyejua, ukibahatisha huwezi kufaulu. Kisha katika yale tunayoyatenda ni lazima tuwe sahihi. Na kanuni za jumuiya rahisi na miongozo mingine yote iko rahisi. Tuwasihi sana.
Tumefikiwa na mama yetu kipenzi, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani, lakini kwa Kisarawe ndio mbunge kindakindaki, maana anatokea Kisarawe. Naomba nimkaribishe na yeye asalimie ili tuendelee na
Kisarawe ng'ara. Ng'ara, wanawake wa Kisarawe ng'ara. Asalamu alaykum. Nimeambiwa nisalimie.
Kama una lolote unatia hapo hapo, gongea hapo hapo kama unacho. Bado haijachangamka ile hujaona.
Kwanza tumeanza mwaka. Mwenyezi Mungu ametujalia tumeuona mwaka wa 2017. Ni jukumu letu kina mama kuupokea mwaka huu, mwaka ambao kuna chaguzi ndani yake. Kuna chaguzi za vijiji, vya vitongoji, za matawi, za mashina, za wilaya, za mkoa, za kata, za taifa. Pekee ambayo tukitoka hapa tukahamasishane kina mama. Nafasi ni zetu wote, anayeona anastahili achukue fomu, ajaze. Wanawake chetu kikubwa ni kuijenga jumuiya yetu. Kama kuna mabadiliko ambayo hayajaja kwetu rasmi, basi tutasubiri atakapoletwa rasmi kwetu, tutafahamishana. Lakini mimi nimpongeze katibu. Katibu ni mjumbe halali, katibu wetu wa chama. Yeye ni mjumbe halali, lakini pia yeye ndio mkurugenzi wa chaguzi zetu. Nimuombe atakapopita kwenye ziara zake atusaidie, pamoja na kwamba sisi ni jukumu letu kuhamasishana, lakini na yeye atusaidie kuhamasisha nafasi hizo ziendelee kugombewa na hata kina mama. Na anapotokea mama mwenzetu akisimama, basi na sisi tusimame naye, tumshangilie, tumpe uongozi, ashike nafasi, atutawale. Ila angalizo, tuweke viongozi ambao tunajua watasimama vizuri, watakisimamia chama na jumuiya yake, hasa katika kipindi hiki cha mabadiliko ya muundo wa jumuiya zetu, cha mabadiliko ya muundo wa chama chetu, cha mabadiliko wa muundo wa sisi wenyewe katika kazi zetu. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama, tujitokeze tugombee, tujitokeze tufanye kampeni, tujitokeze tuhakikishe ushindi unapatikana kwa viongozi watakaokuja kukisimamia chama na jumuiya zake, ili huko tunakokwenda kwenye serikali za vijiji, za vitongoji, za mitaa tusipate shida, kwa sababu kwenye chaguzi ndio tunajenga na ndio tunahamasishana kuelekea sehemu nzuri. Chaguzi za vitongoji, vijiji na mitaa zitakapokuja ni chaguzi ambazo sisi wanawake ndio sehemu kubwa ya kutoka na kufanya kazi ambayo itatuletea sisi tija. Tushirikiane nao madiwani wetu, hali kadhalika tushirikiane na wenye viti wa vijiji na vitongoji, hali kadhalika na watendaji wa vijiji na vitongoji. La mwisho ambalo kila siku huwa nasema kwenu na naomba nilisisitize, jamani, ardhi aliyotupa Mwenyezi Mungu ametupendelea wilaya ya Kisarawe. Tuna ardhi nzuri sana kwa chochote utakachokifanya. Holela wa ardhi zetu tunauza bila kuangalia sisi wenyewe, mwisho wa siku tutakuwa wageni wa nani? Unauza mpaka vihame, wewe umevikuta, kwa nini uuze? Na kama mtendaji au mwenyekiti ndio anashadidia au anashabikia kuuza, muiteni, msemeni. Kama ni familia, kaeni mjiangalie, msiuze ardhi kiholela. Karibisheni watu waje wafanye maendeleo pamoja na nyinyi. Mtu anasema anataka ardhi ya kulima, mwambie tuingie ubia, una nafasi hiyo. Niwaombe sana tuangalie ardhi yetu, tuilinde. Mwisho wa siku tumehama Buguruni, tumehama Vingunguti, tumehama Kariakoo, Ilala, Temeke, tumekuja huku.
Na huku nako tutahama, maana tutola kwai. Hatuna, tumemaliza. Mwisho wa siku tunaenda kuwa vibarua ndani ya ardhi yetu wenyewe. Hatukatai watu kuja kununua. Aliye tunaitumiaje? Nilisema la mwisho, lakini tena mwanasiasa akisimama achoke. La mwisho jingine zinafunguliwa za msingi, awali, sekondari. Na waomba dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, wajukuu, tutoke hapa tukaimize, tuangalie nyumba zetu za jirani. Je, watoto wameandikishwa? Kwa mfano elimu ya msingi ni bure. Kwa nini uzuie mtoto asiende kusoma? Umepewa nafasi ya kusomeshewa mtoto, itumie hiyo nafasi. Mtoto. Kwa hiyo wasimamie watoto watoke wakasome, na walofaulu sekondari, basi kama kuna mtu anasema mwanawe hataki kwenda shule, tuambieni. Hata mimi njoo nimwambie, njoo kwenye kata yangu kuna mzee fulani, mama fulani hawataki mtoto wao aende sekondari. Mimi na nyinyi tutashirikiana ili watoto waweze kwenda shule. Hatuna sababu ya kuweka watoto wasende kusoma. Ni haki yetu, ni wajibu wetu, ni halali yao watoto na ni haki yao ya msingi ya kupata elimu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuzuia watoto wasende kusoma. Tuhakikishe watoto wote wanaostahili kwenda darasa la kwanza wamekwenda. Waliostahili kwenda sekondari waliochaguliwa ni wachache. Tena sasa hivi shule tumesogezewa kwenye kata, bado una sababu mtu ya kumzuia mtoto asiende shule? Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tujitahidi tuwapeleke watoto wetu shule wakasome. Walimu nao tuwape ushirikiano, tuwe nao bega kwa bega ili tuweze kufanya nao kazi vizuri. Lakini pia mtoto anaporudi shule, kuwa na karibu na mwanafunzi, kuwa karibu na mwanao ili uone kitu gani ambacho mtoto anapungukiwa shuleni, kitu gani ambacho mwalimu labda ana tatizo, ili msaidiane naye. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sina mengi ya kusema. Nyingine la mwisho lingine, tushirikiane. Naomba tujijenge sisi wenyewe kisiasa, kielimu.
Ambazo naamini wenye vichwa hivi hapa hivi wamevishika.